Serikali ya wilaya ya Butiama imesema mtu aliyepanda nguzo za umeme mkubwa wa TANESCO katika eneo la Mwibagi amebainika kuwa na tatizo la akili na amefanya tukio hilo akiwa ametokea kwa mganga wa kienyeji. Mkuu wa wilaya hiyo Moses Kaegera amesema mtu huyo amefahamika kwa jina la Nzungu Ndaki, mkazi wa eneo la Katario wilayani humo, na anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 mpaka 30.
Kwa taarifa zilizopo ni kwamba huyu Nzungu Ndaki alikuwa ni mgonjwa na alikuwa kwa mganga wa kienyeji pale Mwibagi. Kwa pale familia yake, kwa maelezo yao kwamba alitoroka kwa mganga. Sasa kutoroka kwa mganga, basi akili kamtuma kwenda kupanda ile nguzo, sababu alikuwa na changamoto ya akili, yaani akili yake haiko sawa. Kwa walivyopanda pale, ibidi vyombo vya ulinzi wa usalama, polisi kutoka Kiabakari pamoja na watu wa TANESCO kwenda pale kwa ajili ya kumshusha, kumbembeleza ashuke, hakushuka. Hadi wakatumia uzoefu wao na ujuzi wao na akakata umeme kwa ajili ya kumshusha ili kuweza kuchukua hatua nyingine. Walivyomshusha pale wakampeleka kituo cha Butiama cha polisi, na baadaye wakafuatilia, wakaita ndugu zao. Ndugu zao wakaenda pale, kimsingi nao wakaeleza kwamba alikuwa na changamoto ya akili na alikuwa kwa mganga. Baada ya hapo walikabidhiwa ndugu na wakashauriwa na jeshi la polisi kwamba wampeleke hospitalini. Lakini Watanzania tuna uhuru wa kupata matibabu na bado tunaamini na njia nyingine pia mbadala za matibabu. Wao kama familia wakaamua tena kumpeleka kwa mganga Bariadi, na hata watu wa TANESCO kwa sababu walikuwa wanataka kufuatilia huyu mtu shida ni nini, na wamethibitisha hilo kwamba huyu mtu amempeleka Bariadi kuendelea na matibabu mengine, lakini pia kwa mganga wa kienyeji.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.